Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Geri Joel Kakiziba ambaye ni muhusika mkuu katika mgogoro wa ardhi iliyoko katika zoni ya Upendo, mtaa wa Salasala, kata ya Wazo. Sisi wananchi kwa ujumla wetu tunaweza kufika wananchi 1500 na zaidi. Tumeishi, mimi kama shahidi mkuu, mimi nimeishi hapa tangu mwaka 83 tukiwa tunachimba mawe na kokoto. Tumeishi hapo mpaka leo, ambapo 2010 biashara ya kuchimba kokoto iliisha, lakini biashara ya kokoto imekuwa ikiisha kwa kadiri mtu anavyojisikia na anabadilisha matumizi, kwa sababu kabla hujachimba kokoto na mawe, eneo lazima liwe la kwako. Kwa hiyo, kwa sababu ni uchimbaji mdogo, hatukuwa na mchimbaji mkubwa, na hivyo wachimbaji wote waliomaliza maeneo yao yalibakia ni maeneo yao ya asili ambayo hayakuwa na ugomvi na mtu yeyote. Sasa kihistoria ilivyofika mwaka 90, halmashauri ya jiji walikuja hapa kutaka kuweka dampo katika eneo letu, na baada ya hapo tulikwenda mahakamani tukawashinda. Wananchi wakaendelea kuenjoy ardhi yao kwa sababu ardhi lazima iwe na historia. Baada ya hapo mwaka 2001 halmashauri ya jiji walikuja kutaka kujenga dampo tena, tukaenda mahakamani tukawashinda, na mkurugenzi wa jiji alitiwa hatiani kwa nini anavamia maeneo ya watu ambayo sio maeneo yake. Na tangu hapo ili eneo halijawahi kumilikiwa na mtu yeyote na taasisi yoyote zaidi ya wale waliokuwa ni wakazi wa asili waliomiliki na wakaendelea maendeleo yao, waliomaliza kuchimba wakayamiliki, wakajenga, wakafanya uendelezo wa kusawazisha na kujenga maeneo yao. Baada ya kuwashinda halmashauri ya jiji mwaka 2001 katika mahakama na jaji alikuja mpaka hapa, tukuwashinda jiji, ikabidi watu waendelee na kuenjoy ule umiliki wao wa asili. Tumeendelea hivyo hivyo, baadaye watu wakaamua kuendeleza kujenga manyumba yao na kuishi kama kawaida. Ilivyofika mwaka 2020, serikali ikatangaza kurasimisha maeneo. Kwa hiyo sisi wananchi wakazi wa eneo hili ambalo ni hili mnaloliona nyuma yangu, lote ni eneo ambalo jiji walilivamia na lina eka 75. Unaona? Kwa hiyo wananchi tukalalamika. Mwaka 2020 manispaa ikatangaza kurasimisha eneo hili kwa shilingi 250,000 na wakatupatia fomu, wananchi wakajaza, ikateuliwa kampuni ya kufanya utathmini na kila mtu alipe 250,000. Waziri Lukuvi baada ya kuja akaamua isiwe 250,000 iwe ni 200,000, 150,000. Tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea na kurasimishwa. Ilivyofika mwaka 2022, miaka miwili iliyopita, ndio manispaa waliojitokeza wanadai eneo ni lao. Lakini wakidai eneo ni lao katika ujanja kusudi waweze kuonyesha umma kwamba ni eneo lao, wakaingiza wananchi wote zaidi ya 1500 kwamba nao wako kwenye eneo la manispaa. Lakini uhalisia ni kwamba eneo hili walikuwa wanafata eneo la kampuni ya Global Mining Company ambayo ilikuwa na umiliki wa eneo lililo wazi linalofikia eka 20. Tulishawashinda na hukumu tunazo na ramani tunazo za kutuhalalisha kukaa hapa, na manispaa walishatutayarishia mpaka ofa, lakini wamegeuka kuja kubadilika kutaka kutangaza kwamba eneo ni lao. Tunakanusha na kukanusha kwenyewe, naomba umma wa Watanzania unisikilize. Ndugu waziri, ndugu mama rais wetu wa Tanzania, naomba mnisikilize kwa umakini.
Mimi ni Mtanzania, leo nina miaka 69 ya kuzaliwa, lakini niko hapa tangu mwaka 83 nikiwa na miaka 25. Nimeishi hapa kwa miaka yote bila kubuguziwa. Leo manispaa wanakuja kutaka kunyang'anya ardhi yetu. Na makubaliano, mimi nimeingia makubaliano na manispaa ya kutoa eneo kwa ajili ya kujenga shule ambayo ni walioomba ni wananchi majirani zetu. Leo wamebadilisha sisi kutoa eka 3, wamechukua eneo lote, wamelipima na kuuza viwanja, na viwanja hivyo vimeuzwa. Wa kwanza kabisa ni namba 1 wa nchi hii. Kwanza ramani iliyofutwa ni ramani ambayo ni hii hapa. Hii ramani wananchi ilifutwa na mahakama, na hukumu iliyofuta hii ramani ni hukumu hii hapa. Hukumu hii ni hukumu iliyotolewa mwaka 2002 ambayo ukiangalia kwa ukaribu utagundua hii ni hukumu ya wanaoona vizuri, ni hukumu ni ya mwaka 2002 ambayo imefuta hii ramani ambayo manispaa leo ndio wanadai kwamba ni eneo lao walipewa na jiji. Lakini ndugu waziri, nikionyesha huu ni mkataba ambao ni wa mwaka 2000 wa kampuni yetu ya Global Mining kubadilisha umiliki kutoka Mali Limited kuja Global Mining Limited mwaka 2000 kamili. Hii risiti ni ya TRA kufanya mkataba uwe halali ya mwaka 2000 ambayo ililipiwa ushuru wa mkataba. Kwa hiyo yote ninayoyaongea ni ya ushahidi na niko tayari. Naomba nipelekwe TAKUKURU na TAKUKURU isimamie ili isimamie hili ili manispaa waseme ukweli, na vile vile na Methi waje aseme ukweli, anayekuwa sio mkweli atiwe hatiani. Wananchi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, wewe ni mwanasheria, dokumenti nilizoshika sio zangu, ni dokumenti za serikali. Yote niko tayari kuyatetea mbele ya sheria. Asante kunisikiliza.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unaiomba nini yani? Bado umezunguka zunguka.
Tupewe na tuandikiwe hati za eneo letu ambalo tuko tayari kuweka shule. Shule ilishaombwa na afisa elimu ikawa ni eka 3. Tuko tayari kutoa eka 3 kwa ajili ya watoto wetu wasome, lakini tuko tayari kwa ajili ya kulipia viwanja kwa kadri sheria inavyosema. Lakini wananchi vile vile wananchi walipishwe shilingi 150,000 ili kurasimishwa kuwe kwa watu wote, sio maeneo yengine wanalipisha shilingi 150,000 ambayo Jerry Silaa amesema ni 130,000, wengine tulipishwe shilingi 6,600 kwa square mita. Kuna kijana anaitwa Kasimu yuko manispaa, alikuja hapa juzi siku 3 zilizopita akisema wewe ndio umeelekeza aje kuonyeshwa viwanja kwa ajili ya ndugu yako. Mimi nasema ninachosema ni ukweli, na kama anabisha Kasimu aje, na kama anabisha Ramla aliyomtuma Kasimu, na Ramla mwenyewe alikuja hapa tukafukuzana, amelekuja na watu wamekuja kunionyesha bastora mimi. Unakuja kuomba kiwanja kwa serikali, unakuja na bastora. Naomba unitetee nisije nikapigwa risasi. Na uamuzi wa eneo hili ulitolewa mapema kusudi kila mtu akae na amani. Shahidi wa kutosha ni kwamba miaka 3 iliyopita waziri alipitisha kulipa 250,000, baadaye akapunguza ikiwa 150,000. Kilio cha wananchi walioko hapa ni kulipa 150,000, 130,000 ambayo waziri Jerry Silaa amezielekeza, na waache kutulipisha shilingi 6,600 siku ya mita wakidai eneo ni la manispaa. Kama wana eneo manispaa walete karatasi. Sheria ya ardhi lazima uwe na karatasi bila kujali ni wizara au ni idara au ni taasisi ya serikali.
Haya, mimi kwa jina naitwa ndugu Joseph Sekamenya, ninaishi katika zone ya Upendo Salasala, Manispaa ya Kinondoni, kata ya Wazo. Mimi nina kero moja ambalo kwa sasa hivi linatumiza vichwa sana watu tunaoishi Upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunafahamu wazi kabisa kwamba upimaji uliohalalishwa na serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na mheshimiwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni shilingi 250,000. Lakini sasa baada ya kuona kwamba Watanzania walio wengi wako katika hali ya chini, waziri wa ardhi enzi hizo akiwa ni Lukuvi aliweza kupunguza bei, akasema hapana, ipungue iwe shilingi 150,000, kwa sababu tayari aliona Watanzania walio wengi wako katika hali ya chini kipato. Sasa mwaka 2019 na 2020 huo upimaji uliweza kufanyika na wale wapimaji wenyewe waliweza kuleta vipeperushi ambavyo tuliweza kufanyaje, tuliweza kuvipitia kwenye vikao vya wananchi na tukafikiana nao vizuri, halafu baadaye tukafanyaje, tukakubaliana kulipia. Lakini basi baada ya kushangaza ni kwamba baada ya mheshimiwa mpendwa wetu aliyekuwa wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufariki, lakini alifariki wakati tayari ameshasema kwamba mali ambazo zilikuwa zinasemekana ni za jiji, wakati sisi sasa hatuna ukweli wowote, zirudi katika mikononi mwa manispaa zao. Sasa manispaa ya Kinondoni ikaja ikadai kwamba hili eneo mojawapo ni la kwao. Kwa hiyo walivyokuja wakaja wakidai kwamba sasa sisi hapa mtalipia kwenye ardhi yenu mtalipia kwa shilingi la square mita moja 6,614 kama sikosei. Kwa hiyo sasa hapo tukawa katika marumbano makali ambayo ya kuweza kusema kwamba hatuwezi kulipa kwa hiyo fedha. Kwa sababu gani? Sisi ni Watanzania, sio wakimbizi, sio wakimbizi wa kutoka sehemu nyingine za nchi. Wakasema kwamba hapana, haiwezekani kwa sababu nyie kwanza ni wavamizi. Sasa sijui ni wavamizi kutoka nchi gani. Tulikuwa tunaomba watuhalalishie ndugu waziri pamoja na rais wetu mpendwa. Kama tunatoka nchi yoyote basi watupeleke katika nchi tulizotoka, kama hatutakiwi katika kukaa maeneo ya zone ya Upendo. Sasa kitu kama hicho, baada ya mgogoro mkali katika vikao vyetu, waliondoka wakidai kwamba tutakuja tuendelee na mazungumzo ili tufikie mwafaka. Walivyoondoka kwa kusubiria, ilikuwa siku ya Krismasi pamoja na mwaka mpya, tukiwasubiri kwamba waje ili tuweze kufanyaje kufikia mwafaka wa mazungumzo. Badala yake walikuja wakatuletea fomu ambazo zimejazwa kwamba tumeshakubaliana kulipia kila square meter kwa shilingi 6,614. Kitu ambacho watu tulikuja tukashangaa, tulikubaliana wapi? Tulikaa kikao gani? Hapo ndio mtafaruku uliokuja kutokea. Basi ambaye hatalipa anapewa miezi mingapi? Miezi 6, anabomolewa nyumba yake, halafu anakuja kukaa mtu ambaye atakuwa atakayelipia. Unaona? Sasa hilo ikaonekana kwamba ni kama wanafanya biashara kwa nguvu. Unaona? Sisi ni makazi yetu ya asili. Unaona? Sasa kama ni makazi yetu ya asili, tumechimba mawe toka miaka ya 70 huko. Unaona? Mimi mwenyewe ni kizazi ambayo nimezaliwa hapa na nina familia watoto 10 wamezaliwa eneo hili hili. Nitawapeleka wapi? Na sio kusema kwamba nitawapeleka wapi. Kwanza hapa anayedai tunahitaji kwanza aje na vielezo vinavyotosha. Kila siku tunaona mahakamani wanavyokwenda, cha kwanza kabisa ni kitu kimoja kwamba haya, wewe unadai eneo lako, hati iko wapi? Na wewe lete hati yako. Zile hati ndio zinagonganishwa. Lakini sisi tayari tumeshaonyesha baadhi ya hati zinazoturuhusu kukaa hapa, vielelezo vinavyoturuhusu kukaa hapa kiasili. Sasa wao mpaka tumeshawahi kwenda kwa waziri Jerry Silaa, tumekaa meza moja pale, tukazungumza, tukaonyesha vielelezo vyetu, na wao tena wakaambiwa haya, na nyinyi manispaa leteni dokumenti zenu za kuweza kupinga hoja za hawa watu. Hawakuonyesha hata moja. Sasa sisi tutawaaminije? Halafu bado lingine tunaoweza kusema, ndugu viongozi na ndugu wananchi wote mnaotusikiliza, ni kitu kimoja. Kuna bomoa bomoa ambayo ilikuja ikachorwa. Sasa katika kule kubomoa bomoa, Ikija ikitokea mtu labda amekwenda na ubavu sana, halafu akawashambulia kwa hoja za msingi, wanakuja wanafuta. Kama wewe unajiamini kabisa kwamba hapa ni eneo la kwako na una dokumenti za kutosha, kwa nini tena uogope uje kufuta ile sehemu uliyoandika? Wewe si una bosi wako na wewe kwa nini usimwite bosi wako? Kwani mimi nazuiliwa hapa nisifanye hiki, ili aje ajibizane na wananchi wenyewe wanaokatalia wa ardhi. Tunaomba uje ututatulie mgogoro wetu, aidha utume tume yako huru ili iweze kuja kutoa maamuzi yaliyo sahihi, ili Watanzania tuweze kukaa kwa amani, kwa sababu sisi tunakerwa sana kutishiwa kuuawa, mara kutishiwa kama mzee wetu alivyotamka sasa hivi kwamba alitishiwa bastora, na sisi wengine bado tuna hoja, tuna hofu hiyo hiyo, kwa sababu sisi bado ni wajumbe wa serikali za nani wa mitaa ya kwetu humu humu. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunapopinga inaonyesha kwamba tayari ni kama tunawapinga wao. Kwa hiyo tunaweza tukaviziwa usiku tukauawa, halafu ikaonekana kwamba labda ni majambazi walioingia. Kwa hiyo mimi bila kuchosha, bila kusema mengi, na dokumenti ninazo ambazo naweza nikazionyesha kama za land survey, hii hapa ndo tuliyokubaliana nayo bila kinyongo na bila kipingamizi. Lakini ukienda manispaa wanasema kwamba hiyo kampuni si hatuifahamu. Sijui waliingia kutoka wapi, walishuka kutoka mbinguni, hatujui. Hii hapa tena, ndugu waheshimiwa na wananchi, hii ni hati ya makubaliano feki ambayo ndio walituletea kwamba tumekubaliana, kitu ambacho sisi hatukuridhika nacho mpaka leo.
Mimi naitwa Amina Bakari Selemani, ni mkazi wa zoni ya Upendo, mtaa Salasala. Mimi kilio changu nilikuwa naomba waziri atupunguzie hiyo nani viwanja maeneo yetu tunayokaa gharama ya nani ya upimaji, kwa sababu imekuja taarifa kutoka manispaa inazungumza kusema tupime square mita, kila square mita moja 6,114. Lakini mimi nilichokuwa naomba watutetee iwe kila nani mkazi mmoja alipe 150,000 kwa kila kiwanja kimoja. Sisi tunataka tupewe viwanja vyetu na tuishi kwa amani kuliko kuja kubabaisha babaisha kila mtu kila siku, mara wanakuja kuchora bomoa bomoa, mara hameni, mara lipeni kwa square mita. Ndio hicho ambacho tunakosa amani kwenye eneo tunalokaa na kutishiwa tishiwa. Tunachotaka sisi tulipiwe 150,000 kwa viwanja vyetu na tupewe na tuishi kwa amani.